Hey, yo, what's up everybody? Inaitwa Infotainment Code kutokea Jubon Online. Behind the microphone is Joseph Julia, they call me Jose the Presenter. Na hii hapa ni source ya habari zote za burudani za trend Tanzania, Afrika na dunia nzima kwa ujumla. You know what? Najua kwamba wiki hii ni weekend ambayo imekaa kiburudani burudani hivi na kuna vitu kibao ambavyo vina kuwa vina trend hivi. Bana, kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao, jana kupitia pages tofauti tofauti utakuwa umekutana na mshikaji ambaye anafanya mziki wa hip hop kutoka Morogoro, Afande Sele. Design kama alikuwa ameongea mambo mengi katika moja ya mahojiano ambayo alifanya na kituo fulani hivi, na alimzungumzia sana Diamond Platnumz, pia akaongelea kuhusu tamasha la Fiesta pamoja na Wasafi Festival. Lakini moja kati ya kitu ambacho alikizungumza ni kuhusiana na issue ya weusi, kwamba design kama walipewa tuzo kwa ajili tu wao wanatoka kusini au wanatoka kaskazini, I mean Arusha. So Afande Sele alifunguka hayo, na leo kupitia page ya Instagram, mmoja wakati ya wanaomiliki kundi hilo, I mean Nikki wa Pili, amemjibu Afande Sele kwa kusema kwamba hawakuwa wanabebwa. Kupitia page ya Instagram, Nikki wa Pili ameposti picha ya Afande Sele na kuisindikiza na caption ambayo ilikuwa inasomeka kama hivi: get ready to know. Nikki wa Pili anasema hivi, Afande anasema weusi tulipata tuzo za Kili kwa sababu sisi ni Wachaga. Tuzo za Kili kwa usiku mmoja zilikuwa zina zaidi ya category 30. Ukisema labda kwa miaka mitatu ni tuzo 90, hapo karibuni asilimia 99 washindi sio Wachaga. Hivyo ukisema Uchaga ni kigezo inamaanisha huna ufahamu dhidi ya tuzo na una ufahamu mdogo. Anyways, ni kawaida ya binadamu kuwa na ufahamu mdogo. Kuhusu redio weusi, tumepigwa na kushika chati ya redio zote Tanzania hata za nje kama MTV, Trace, Citizen na kadhalika. Ukisema tunabebwa na redio moja pia inamaanisha huna ufahamu mzuri juu ya weusi. So ni tatizo lile lile, ufahamu mdogo. Hapa sijakujibu isije ikatafsirika vibaya, bali nimefanya uchambuzi wa mpangilio wa mawazo yako. Uchambuzi umenionyesha kwamba yamepangwa katika ufahamu mdogo. Alimaliza Nikki wa Pili. Ilikuwa ni jibu kwenda kwa Afande Sele ambaye alikuwa anasema design kwamba weusi walikuwa wanapata tuzo zile za Kili kwa sababu tu ni Wachaga ama watu kutoka kaskazini. So what's your comment on this? Afande Sele yuko right kusema kwamba weusi walikuwa wanabebwa na swala la kupigwa ngoma zao katika media mbalimbali ni kwa sababu tu wanatoka kaskazini? Drop your comment kupitia page zetu za Instagram, Facebook na Twitter za Jubon Online. My name is Joseph Julia, they call me Jose the Presenter, na hii hapa inaitwa Infotainment Code kutokea Jubon Online.